Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa YOSH TV, ni kusalimu katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamtukuza Bwana ambaye ametupa neema tena na kibali cha kuwepo tena katika madhabahu hii kwa ajili ya kunena maneno ya ufalme wa Mungu. Na leo nataka twende moja kwa moja kwenye kusoma maneno ya Mungu kutoka katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndiko mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoka akatoa sadaka 1,000 za kuteketeza juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Anasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? 10 anasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana, na ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Tunataka kuzungumza habari ya thamani ya maarifa. Wapendwa na mpendwa unayenisikiliza, maarifa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Maarifa ndio anayeweza kusaidia mtu kufanya mambo. Unapokosa maarifa, unaweza ukashindwa kufanya kile unachotakiwa kufanya. Na tafsiri nyepesi ya neno maarifa, maarifa ni ufahamu. Suleiman alikuwa ni mtoto wa Daudi. Daudi mtoto wa mzee Yese. Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa taifa la Israeli aliyechukua ufalme kutoka kwa Sauli. Lakini Daudi anamrithisha ufalme mtoto wake Suleiman. Suleiman akiwa bado kijana mdogo anapewa jukumu la kuwa mfalme. Nini ambacho kinamtokea Suleiman? Anajiuliza, katika umri mdogo ule anatawazwa kuwa mfalme, anawezaje kuwatawala watu wengi kiwango kile, watu wenye maarifa makubwa, alafu yeye hana maarifa, tena mtoto mdogo. Biblia inasema Suleiman anaamua kuchukua nafasi ya kwenda kujiongeza, anaenda kutafuta maarifa, anaondoka. Suleiman anachukua, analipa gharama. Maarifa yana gharama. Ili upate maarifa kuna gharama. Kama nazungumzia maarifa ya kidunia kuna gharama. Mtu anapokuwa daktari, maana yake ana maarifa ya kitabibu, kuna gharama. Aliacha wazazi akaenda shule, aliacha vitu vya msingi akaacha marafiki akaenda shule ili kupata maarifa ya kuwa tabibu. Maarifa yana gharama, huwezi kuyapata maarifa kirahisi rahisi. Lakini katika ulimwengu tunaishi ulimwengu ambao Biblia imekwisha kutabiri kwenye Danieli kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka.
Sasa kama maarifa yanaongezeka, manake usipokuwa na maarifa katikati ya watu wenye maarifa ya ambao wamejiongeza kimaarifa, manake unatengeneza shida kwenye maisha yako. Suleiman anaondoka, anaacha jumba la kifalme, anaacha wale wakuu wanaomlinda, anaondoka. Biblia inasema akaenda mlima Gibeon, na pale alipofika Gibeon tunaona anajieleza mbele za Mungu, anatoa sadaka alafu anajieleza, anasema Mungu, mimi bado kijana mdogo, ulimpa fadhili baba yangu akawa mfalme kwenye taifa hili, nami ni bado kijana mdogo, umenipa neema ya kukaa kwenye kiti ambacho baba yangu amekaa kama mfalme, nami leo umenitawadha niwe mfalme katikati ya watu wengi wasiohesabika, watu wenye ufahamu mkubwa, wataalamu wa kivita. Leo umenitawaza mimi kuwa mfalme. Nawezaje kusimama mbele ya watu hawa? Angalia maombi ya Suleiman. Anasema, ninaomba unijalie mtumishi wako, mtumwa wako, unipe roho ya kupambanua mema na mabaya. Anataka maarifa, anataka ufahamu wa kupambanua mema na mabaya, lakini anataka Mungu ampe uwezo wa namna ya kuingia na kutoka katikati ya watu wale. Anataka ufahamu, maanake huwezi kuongoza watu bila maarifa, na hii ni hatari sana. Kuongoza watu bila maarifa ni hatari sana. Uongozi unataka maarifa, uongozi unataka ufahamu, uongozi unataka kujiwekeza kimaarifa. Suleiman anaenda kuomba maarifa, na anapopeleka yale maombi, Mungu anasema umeomba neno jema. Maana anasema ungeliweza kuomba roho ya adui zako. Suleiman wakati anaingia kwenye ufalme alipata maadui. Moja ya maadui wa Suleiman alikuwa ni kijana aliyekuwa ndani ya mtoto wa nyumba ya Daudi anaitwa Adonia. Adonia alikuwa ni mpinzani wa Suleiman asiwe mfalme. Lakini Suleiman anapokwenda kwenye maombi, haombi roho ya adui yake, anataka Bwana ampe roho ya maarifa ya kupambanua. Hata ukisoma kwenye Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2, angalia zile roho saba ambazo Mungu anazizungumza, na pale ilikuwa ni unabii juu ya Kristo kwamba atakuwa na zile roho saba. Moja ya roho inayozungumza pale anasema ni roho ya maarifa. Unahitaji kuwa na maarifa. Hakuna kitu kigumu na kibaya kama kufanya jambo bila maarifa. Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa. Huna ufahamu wa kidaktari, unajiita daktari. Huna ufahamu wa kiaskari, unajiita askari. Utaua watu, ni hatari. Unaposema nahitaji kumtumikia Mungu, unahitaji kuwa na ufahamu wa namna ya kuwatumikia wa watu. Kumbuka hawa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo mumtake Mungu mwenye watu wake akupe maarifa ya namna ya kuwatumikia watu hawa. Tunahitaji kutafuta maarifa. Kuna hatari kubwa ya kufanya jambo bila maarifa. Kuna hatari kubwa ya kukaa kwenye ufalme wa Mungu bila maarifa ya kimungu. Kuna hatari kubwa. Kuna hatari kubwa. Nitakuonyesha mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha kimaandiko kwamba iko hatari ya kukosa maarifa. Ukikosa maarifa kuna hatari. Kuna hatari kubwa sana ukikosa maarifa. Kuna hatari kubwa sana. Ngoja nikuonyeshe hatari ya kwanza. Unaposoma kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na huu ndio, na watu wengine wanaposoma ili andiko wanasema watu wangu wanaangamia. Biblia haisemi watu wangu wanaangamia, inasema wanaangamizwa. Kuangamia na kuangamizwa ni vitu viwili tofauti. Kuangamia ni mtu anataka mwenyewe, kuangamizwa ni mpango wa mtu mwingine. Kwa hiyo tunapozungumza kuangamizwa watu wangu, manake watu wa Mungu hawa wanaangamizwa. Nani huyu mwenye mpango wa kuangamiza watu wa Mungu?
Na sababu ya kuangamizwa, anasema wamekosa maarifa. Nani anayeangamiza? Huyu ni Ibilisi, Shetani. Anatumia ile hali ya kukosa ufahamu wa kimungu kuwaangamiza watu wa Mungu. Ukikosa maarifa ya kimungu, kuangamia kutakuhusu. Ninaona leo vile ambavyo watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Wanaangamia, imani potofu zinaangamiza watu, na kwa sababu watu hawana maarifa ya kimungu wanaangamia, wanaangamizwa na imani potofu. Niwahi kuona mahali fulani watu wako kwenye ibada wanalishwa nyasi. Ni kukosa maarifa. Unakulaje nyasi? Nyasi ni chakula cha ng'ombe. Wewe ni mwanadamu, unakulaje nyasi? Unahitaji kuwa mjinga aliyepitiliza ili kuamini kwamba chakula nyasi ni chakula. Lakini pia unahitaji kuwa mjinga aliyepitiliza ili kuamini kwamba roho anaingiliaga kwenye nyayo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Na yote anasema kwa kuwa umelikataa neno. Chanzo cha kuondoka kwenye maarifa ni kwa sababu watu hawako makini kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaleta maarifa. Anasema watu wangu ninaona maelfu ya watu waliokuwa wameokoka, watu waliokuwa wanamjua Mungu vizuri. Leo shetani anawaangamiza na imani potofu kwa sababu wamekosa maarifa. Nilikutana na dada mmoja alienda mahali fulani kwenye maombezi. Yule mtumishi anamwambia anafanya maombezi ya ukombozi. Maombezi alikuwa anamfanyia yule binti. Alimwambia yule binti alale chini. Wakati amelala au anavingirika, alafu akivingirika na yule mtumishi anatoka upande wa pili, anavingirika na yeye, wanakutana katikati. Alafu yule mtumishi anamluka yule binti, anaenda kule ambako binti ametoka, maana yake anatakasa kule ambako binti ametoka, na kule alikotoka yule mtu wa Mungu, eti na yule binti anakopita kumetakaswa. Walifanya mchezo mara ya kwanza, walifanya mara ya pili, mara ya tatu yule mimi nasema ni mganga wa kienyeji, maana ule sio utumishi. Badala ya kuruka akakaa kwa ule binti juu. Binti akashtuka, akaona hapa sasa ni kuangamia, sio maombi tena. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua maarifa ni ufahamu unaomsaidia mtu kujiepusha na maovu. Ndio maana Sulemani anasema unipe roho ya kupambanua mema na mabaya. Maarifa yatakusaidia wewe kupambanua mema na mabaya. Kwa sababu una maarifa, hata mabaya unashindwa kuyapambanua, unayapokea tu, unajikuta unashiriki vitu vya ajabu. Leo unashangaa kuna watu wanajiita watumishi, lakini wana maombi ya kuua watu, ya kuua watu. Yesu hakutuma tuue watu. Yesu alituma tuwekeze ufahamu kwa watu waelewe Mungu anataka nini kwao, wafike mahali pa toba. Mwenye mamlaka ya kuua ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu ya kukosa maarifa, watu wanaangamia. Imani zinakufa, zinakufa imani kwa sababu watu wamekosa maarifa.